Lakini kwenye taarifa nyingine, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa ana imani kwamba tume hiyo itaendesha uchaguzi kwa njia ya haki. Chebukati amesema hayo katika kongamano la viongozi wa makanisa na wazee wa jamii tofauti linaloendelea huko Naivasha. Mwanahabari Nick Wambua alihudhuria kongamano hilo na sasa anaarifu.
Viongozi wa makanisa, wazee pamoja na baadhi ya viongozi basi waliweza kufanya kongamano hili ili kuweza kutatua baadhi ya mambo ambayo yanaamini kuwa huenda yakaleta vurugu katika uchaguzi wa Agosti 8 mwaka 2017.
The youth of this country enjoy insecurity. They enjoy insecurity. Why? Because the government does not cater for the young people of this country. They are unemployed, they are graduates, they are in their millions.
I think a lot of people are trying to do what they can to keep Kenya safe, and the responsibility is greater in the hands of the clergy and in the hands of the elders of our communities.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati pamoja na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet ni baadhi ya viongozi ambao walihudhuria kongamano hili. Chebukati ameweza kuhakikishia Wakenya kuwa uchaguzi wa Agosti 8 utakuwa wa haki.
I just want the message clear that there are three things. It's a free, fair, and credible election in a peaceful manner.
Just because we get into a season of intensely competitive, or rather intense competition for political seats, some people might think some law has been suspended. Not at all.
We want to do the right thing within the law, and we are doing the right thing within the law. We want to carry out this election. We want all systems in place.
Wadadisi wa siasa wamebashiri kuwa uchaguzi wa mwaka 2017 huenda ukawa uchaguzi moto zaidi katika historia ya Kenya. Na ndio maana basi bodi tofauti zimeweza kujitokeza kufanya kongamano au makongamano kuweza kuwaelimisha Wakenya kuhusiana na amani katika uchaguzi. Nicholas Wambua katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu.